Hali gani, hujambo na karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako cha UoI Magazine, ambapo leo tumefika ofisi za IRUWASA ambapo tutazungumzia njia za kupunguza bili ya maji majumbani. Mimi ni Egbert Bitungwa, lakini pia nitakuwa na msemaji wa IRUWASA mkoani Iringa. Lakini kabla ya kwenda kuzungumza naye tuangalie kisa kimoja hivi cha mama na mfanyakazi wakiwa wanarumbana baada ya kujisahau kufunga maji.
Hii nyumba wanachafua vyombo na mwezi ujao nataka hela yangu naondoka. Sitaki masumbuko hapa. Yamekatika tena. Yamekatika na sioshi vyombo.
Jamani, hivi vyombo vilivyo vichafu hapa na maji yalivyotiririka hivi hata hapafai hata kwa bure. We Maua! Maua!
Abe dada.
Hem, njoo hapa, fanya haraka.
Abe dada.
Inakuwaje vyombo vichafu hivi?
Dada, mimi nilikuja kuosha lakini maji nimekuta yamekatika.
Maji yamekatika.
Ndiyo dada.
Yameanza lini kukatika hayo maji?
Mimi hata sielewi, nimetoka ndani nimekuja kwa bomba halitoki maji.
Au ni bili? Wamekata kwa sababu ya bili. Sasa hivi hawa IRUWASA wamevuka mipaka yao kwa kweli. Haiwezekani mimi wakanilimbikizia bili mpaka inafikia 200,000 wakati maji tunatumia vizuri na wapangaji wangu kabisa najua kabisa kwamba una idadi ndogo ya wapangaji humu ndani. Umeona? Haiwezekani, ni kitu cha ajabu ambacho anakifanya hata kama ni kumuibia mteja wake, sio kwa design hii hapo. Umeona? Sasa kinachofuatia hapa sasa hivi mdogo wangu ni kutoka moja kwa moja mpaka kwa huyo mkurugenzi, sijui huko idara ya maji, sijui wapi, niende nikaongee naye wanielekeze hii bili imekuwaje mpaka imefikia kiasi hichi. Mimi siwezi nikakubali kwa kweli.
Baada ya kuangalia kisa cha mama na mfanyakazi wakiwa wanarumbana kuhusu kuongezeka kwa bili, niko na msemaji mkuu wa IRUWASA mkoani Iringa. Karibu sana, niko kwako lakini nakukaribisha.
Asante.
Nafikiri tumeshazungumza mambo mengi, lakini yes, sina budi.
Mm.
Tumeona kisa cha mama akimfokea mfanyakazi baada ya kujisahau kufunga bomba na kujikuta kwamba bili ya maji inatoka kubwa.
Mm.
Kabla ya kuendelea huko sasa tuanze. Watu wanataka kufahamu maana ya neno IRUWASA. IRUWASA ni nini? Kwa sababu kuna wengine wanatumia tu maji, twende IRUWASA, twende IRUWASA, lakini hawajui IRUWASA ni nini.
Asante.
Kwa ufupi sana.
IRUWASA ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza ambayo ni Iringa Water Supply and Sanitation Authority.
Ndio.
Abbreviation yake ndio ikapatikana neno IRUWASA ambayo ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Iringa.
Ndio. Sawa. Sasa kumekuwa na malalamiko ya watumiaji wa maji kuhusu ankara za malipo kuwa kubwa pasina wao kutegemea na kudhani mamlaka husika, yani IRUWASA, kwamba wanawapunja, lakini kumbe wao wenyewe hawajui umuhimu wa elimu kuhusu bili za maji. Je, ni njia zipi zinaweza kutumika labda kupunguza malalamiko kama haya tuliyoyaona kwenye kisa kile cha mama na mfanyakazi?
Asante. Kwanza kabisa kwa maana ya si kupunguza bili ya maji, lakini neno sahihi ni kulipia ankara ya maji kulingana na matumizi. Hiyo ndo terminology ambayo naweza nikaitumia, kwa sababu kupunguza peke yake bado inaleta utata, unapunguzaje? Lakini kinachotakiwa kumbe hapo ni matumizi yaliyo sahihi ya maji ambayo sasa yatapelekea malipo ambayo ni stahiki ya mtumiaji.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kama taasisi tunazidi kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na namna ambavyo wanaweza akatumia maji, lakini mwisho wa yote basi aweze kulipia kila ambacho kwake ni stahiki, alipe bili ambayo kwake ni stahiki. Kwanza kabisa tunaweza tukasema kwamba bili inatengenezwa na vitu gani?
Bili ya maji inatengenezwa na vitu vingi. Kitu cha kwanza ni matumizi ya mteja husika. Matumizi peke yake anaweza akatekeleza bili. Lakini pia kuna uvujaji. Uvujaji wa maji unaweza ukatengeneza bili.
Ndio.
Kuna utendaji wa mita usiokuwa sahihi. Pia na wenyewe unaweza ukatengeneza bili. Kwa hiyo bili, tunaposema bili ya maji inakuwa ni muunganiko wa vitu vingi. Inaumbwa na mambo mengi, mambo fulani fulani ambayo kutegemeana na mazingira ya mteja husika.
Ndio.
Kwa maana hiyo basi, mteja ili aweze kulipia kila ambacho anastahili alichokitumia, ni sharti ahakikishe kwamba anakuwa na matumizi yaliyo sahihi ya maji. Na tunaposema matumizi sahihi ya maji, ikiwemo na kuto kutumia moja kwa moja maji kutoka kwenye bomba. Kwa mfano, ukiwa nyumbani, matumizi yetu tukiwapo nyumbani, mara nyingi wengi wamezoea kutumia kufua kwa mfano, moja kwa moja kwenye bomba.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukapima kiasi cha maji ambacho unakitumia kwa kufanya vile. Kuosha vyombo moja kwa moja wakati bomba lina moja kwa moja bombani.
Inatiririka, yes. Ndio.
Na yenyewe pia huwezi ukapima maji ambayo utakuwa umeyatumia kwa kuoshea vyombo. Lakini pia kuna uvujaji ulioko ndani ambao sasa jukumu la wamiliki wa nyumba ni kuhakikisha kwamba wanakarabati miundombinu ili mwisho wa siku maji yote ambayo yanakuwa yanapita kwenye bomba yawe yale ambayo yanahitajika kwenda kwa mtumiaji.
Ndio.
Ukishindwa kufanya hayo, maana yake utarajie matumizi, utalipia hata kile ambacho hukukitumia.
Ndio.
Kwa maana hiyo wananchi lazima watambue hicho, na katika kutambua hicho kuna sehemu ambayo ni wajibu wa mwananchi. Kama hayo yote atazingatia, kitakachofuata sasa mita yenyewe ni chombo kama chombo kingine, kama ni mashine kama kilivyo chombo kingine chochote ambacho kina muda wake.
Ndio.
Inawezekana kabisa na mita isitende haki. Kwa maana hiyo ndio maana sisi kama taasisi tunacho chombo cha kuweza kupima utendaji wa mita, lakini kwa maana ya serikali kupitia wakala wa upimaji wako wanaweza kupima kugundua kama hiyo mita iko vizuri au muda wake wa kutenda umeshaisha. Kwa hivyo vote ndio njia ambazo tunazifanya katika kumhakikisha mwananchi analipia kile ambacho amekitumia.
Sawa, lakini kuna malalamiko ambayo baadhi ya watumiaji wa maji wanawalalamikia na nyie IRUWASA, ila sana sana wale wafanyakazi mnaowatuma kwa ajili ya kwenda kusoma zile ankara za maji, wanaenda moja kwa moja kwenye nyumba, hawabishi hata hodi, anaenda moja kwa moja kuangalia, hata elimu hatoi. Hamjawahi kuwapa elimu juu ya wao kutoa elimu kwa wateja wenu, au mnawapa afu wao wanakiuka maagizo yenu?
Ni IRUWASA ina wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi kwa njia nyingi.
Simaanishi kwa wananchi, namaanisha wafanyakazi wa IRUWASA wale wanaosoma ankara za maji.
Ndiyo. Sawa sawa, na mimi ndo nakujibu hicho hicho kwamba IRUWASA kama taasisi inao mfumo wake wa namna ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na matumizi ya maji. Inawezekana isiwe msomaji. Msomaji anakuwa na muda wake wa kusoma. Kwa muda huo hana kazi ya kwenda wanatoa elimu. Labda pale ambapo inahitajika. Lakini IRUWASA kama taasisi ina wajibu na ina ratiba zake. Imejiwekea, ina mpango wa namna gani inaweza kuwafikia watu wake katika kutoa elimu ya matumizi sahihi ya maji pamoja na mambo mengine yanayohusiana na huduma za maji safi na usafi wa mazingira.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa watumiaji wa maji unawaambia nini?
Nawaambia wazingatie matumizi yaliyo sahihi ya maji ili kila ambacho wana bili wanazopewa waweze kulipia kulingana na namna walivyotumia.
Asante sana.
Karibuni.
Ni msemaji wa IRUWASA Restituta Sakila akizungumzia na kutoa utata kwa watu wengi ambao walikuwa wakilalamika kwamba bili za maji zimekuwa kero kubwa. Nafikiri mwananchi unayeangalia UoI Magazine utakuwa umepata elimu tosha kutoka kwa msemaji mkuu wa IRUWASA mkoani Iringa. Mimi ni Egbert Bitungwa, lakini pia unaweza ukatutembea sasa kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa jina la UoI TV, Instagram UoI Television, lakini pia Twitter tunapatikana kwa jina la UoI TV sawia na Telegram. Lakini pia kubwa zaidi, usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya UoI TV. Asante na uwe na siku njema.
Da, kumbe makosa ni ya kwangu. Nimekaa na ilaumu IRUWASA bure pasipo kufikiria. Inawezekana uzembe ukaa hapa hapa nyumbani kwangu.
Kwa watu wanaotumia haya maji. Lakini nao wangekuwa wanatoa elimu kuhusiana na hili swala mara kwa mara. Na kama hivi nisingeangalia hiki kipindi, mimi ningeweza kujua wapi kama hili swala linatokana na labda kutumia maji vibaya au kufanya nini. Najilaumu mwenyewe, lakini muda mwingine inabidi nitilie mkazo swala la matumizi ya maji humo ndani. Na hili deni lilivyokuwa kubwa, sasa nalilipaje jamani? Na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu hivi.